Ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Mjomba, sasa mbona kuniambia kama we ni dalali?
Sema anko.
Wewe bana wewe.
Siku ile ulinibamba utamu. Hatari sana. Lakini ulichonifurahisha tu ni kwamba hukuja wakati nikiwa na wageni. Na ungekuja na yule mgeni yule uliokuwa naye ungeharibu dili yote.
Wewe mjomba bana, mimi nilikwambia mimi na akili nyingi mno. Yaani mimi ni mzee wa kujiongeza. Mimi siwezi kukuharibia. Si unanijua mimi koku. Mjomba bana wewe yangu.
Sasa nimeanza kukuelewa. Hii ni zawadi.
Hii ni ya kwangu.
Hiyo ni ya kwako hiyo.
Kweli? Choma wewe yo, hizi shilingi 5,000. Jamani, hii yangu yote yote.
Yote ya kwako hiyo.
Wewe ndio anko. Anko amenipa hela. Kuku kapanda basikeli. Bata kapa unajua hiyo nyimbo lakini leo nimepanda basikeli, yani leo nimepanda vyeo.
Sasa sikiliza.
Yo,
Kuna dili la kuja.
Dili.
Ndio.
Sasa anko, mjomba, kwenye hilo dili na mimi nitapata kahela, si ndio?
Utapata, sio na wasiwasi.
Yaani hamna shida, yani wewe lilete tu. Mimi ndio koku. Yaani mimi sitakuangusha. Wewe ni hesabu tu na uniandike koku hata niangusha kwenye hili dili afu weka nukta kubwa ka. Jamani, na leo umenipa hela. Lakini sasa anko, leo nakuita anko. Leo ni anko anko.
Ndio.
Sasa anko, zile hela zangu si bado unazo zile?
Azile zipo. Hazina hata wasiwasi.
Sawa. Sasa katika hizo hela siku mbili tatu hizi nitazihitaji. Kuna kitu nataka ninunue nikitume nyumbani. Sawa? Yaani siwezi kuamini macho yangu. Mimi leo umenipa shilingi 5,000. Benki Kuu ya Tanzania. Kuna leki hii biaja hawezi kuigusa hii. Tena ngoja niitunze humu ili asiguse. Maana huyo bibi huyo anapenda hela. Anapenda hela. Unazijua hela? Iko kwenye pochi.
Hey. Kigosi.
Tatu.
Kumbe ndo mambo yako haya. Na ninapokujua wewe unavyojua pesa, huna lolote. Kuna mwanamke tu hapa unamnyemelea nyemelea. Sijui ni mhudumu mpya.
Na jambo langu hapa. Yaani hapa nakwambiaje? Vidonda vya tumbo vimepanda.
Pole, umekunywa dawa?
So hivyo, yani ninaombea ambao unaleta mpaka vidonda vya tumbo.
Haya mwenzangu, umbea gani huu?
Shani na Dula wako humu ndani ya gesti.
Shani na Dula? Yaani Shani na Dula? We mgosi wewe, we mgosi wewe. Hivi unajua wanaume wembamba wasokuwa na kimo ndio wanaongoza kwa umbea, lakini wewe na huu mwili wako utakuja kusutwa.
Sasa humu wanaingia kina nani? Na mbona Tatu unataka kuniletea tabu?
Au wamekuja kununua viazi wamekosa viti vya kukaa wameamua, lakini mbona viti vipo?
Sasa na hata bango usomi pale limeandikwa guest house. Kike Kiingereza, Kiswahili nyumba za wageni.
We mgosi wewe. Au ndio maana Dula hataki mke wake awe na mazoea na watu, kwa sababu anajua vitu vyake vitajulikana.
Umeona?
Anajifanya ana wivu sana huyu baba huyu. Ni wanaume. Anaweza kabiaja huyu. Mgosi, ngoja mimi niwahi kwa bosi wangu. Wewe fuatilia kila kitu.
Wewe nenda usipoteze kibarua chako. Mimi leo ninao hapa kama mbwai iwe mbwai bwana. Hapa siondoki.
Shatu.
Mzima?
Shikamoo dada.
Marahaba za wewe.
Salama.
Dadako ameondoka, amesafiri, ameniambia nikuachie ufunguo.
Ah, asante.
Haya, haina neno.
Shani.
Vipi?
Hajakasirika alivyoondoka, mimi sijafika.
Hapana. Wala hamna neno.
Aya, sawa. Aya.
Oh, si Tatu. Haya, halo.
Halo mgosi.
Haya, niambie.
Yeye nakwambiaje, Shani nimemkuta huku nyumbani. Tena yuko busy anaendelea na kazi zake.
Tatu, tusitaniane bana. Watu nimeona wameingia guest hapa afu useme umeona nyumbani. Hao watakuwa majini hao.
Na Dula na yeye yupo. Mke wake ndo kwanza amemwandalia maji anaenda zake kuoga.
Hao wamefikaje nyumbani na mimi nimewasindikiza hapa guest house?
Tatizo lako wewe mgosi, unapenda sana umbea kuliko hata biashara yako.
Wajua Tatu, hacha utani. Mimi nimeweka muda wangu hapa. Usikisema umeona, hebu kuwa serious bwana.
Kama uniamini basi.
Sasa watakuwa wametokea wapi hao? Lakini iko siku yao, tulia.
Hivi utaishi maisha mpaka lini? Inaonyesha wazi humpendi mkeo, bali unamuogopa. Ndio maana uishi kuangalia angalia huku na huku.
Sikiliza. Nampenda sana mke wangu. Na sio wewe au mtu yote atatenganisha mimi na mke wangu. Kwanza umekuja kuishi kwangu bila ridhaa yangu, nimekupokea. Halafu bado unaleta vituko vituko vituko. Sikiliza. Kuishi ndani kwangu ni kufuata masharti. Otherwise kama huwezi ondoka.
Sikia, sio wewe wala huyo mkeo atayeweza kunitoa mimi Isabela ndani ya hii nyumba.
Sasa ama maisha mpaka lini? Ama maisha fujo fujo ni nini mpaka lini? Mbona kama unakosea Isabel? Mbona kama unakosea?
Mimi na wewe nani anayekosea? Hivi umeshawahi kukaa ukatafakari ni maumivu ya aina gani mimi nimepitia? Sikia sana. Usitake familia yako ijue upande wangu wa pili. Itakuwa ni vilio. Hebu angalia, wewe mwanaume wa aina gani? Yaani umekaa una wasiwasi, ndio maana nakwambia humpendi mkeo, unamuogopa.
Hayakuhusu.
Kuanzia sasa, kama hauna jambo la maana la kuniambia mimi, usiniite. Usiniite kwa mambo yako ya kipumbavu kama haya.
Mbona sielewi? Ni mkali. Uliniambia nikuletee maji ya kunywa. Dada atakuwa ananiita juu. Aliniita sasa. Ngoja niende kwanza.
Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Jamani, nini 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 nini?
Nini kuhusu nini?
Sasa wewe unamkimbiza mtoto wangu, kwa nini sikuulize mambo hayo?
Mimi hata simuelewi, sijui ndio matatizo gani, sijui ni mwizi.
Wewe
Wewe nitakufumua wewe. Nitakufumua wewe.
Hebu Muli, hebu nisikilizeni. Kwani tatizo lenu ni nini? Maana mmetoka huko wewe mtaka mniangushe kwa pressure au?
Unataka kujua tatizo? Tatizo kanichukulia mume wangu. Ah, Biaja huyu mdada muongo sana. Sikiza nikwambie Biaja. Yaani kilichotokea, mimi kwanza hata sikujua kama ni mwanaume wake na huyu, sawa eh? Yaani yule mkaka, yani alinikuta tu mimi hivi akaniambia, "Dada samani, naomba nipige na wewe picha." Biaja kweli kupiga tu picha hivi, afu anakupa shilingi 3000 wewe.
3000 wewe? Hii we dada wewe. Wewe hebu tulia. Sasa nataka nikwambieje? Hivi wewe mfano anatokea mtu uende ukapiga naye picha wote akataa kwa 3000. Sikiliza nikwambie, tunaona mtandaoni huko kila siku watu wanapiga picha kwenye mahoteli wamevaa mataulo maapa makopani na mengine kichwani. Tena na wengine na vikombe vya chai hivi. Yaani kila mtu ana mapozi yake, iwe guest iwe wapi, wengine mabichi siku kwenye majani. Ina maana wale ni malaya watembea na wanaume za watu.
Hapo kinachofuata baada ya kupiga picha kinachofuata, au we mama hujaolewa? Hivi mama umeolewa wewe? We mama umeolewa wewe? Hivi unajua wewe mama kama mume wa mtu anauma? Mume wangu ananiuma. Mimi nalilia ndoa yangu inaniuma.
Kama mume wa mtu anauma, mimi nina kijiko. Kama wewe unajua kama mume wako wewe anauma, ndio maana mimi mwenzako sitaki kuolewa. Naolewa ili iweje?
Toa wiki nitakutoa.
Wewe Muli, sikiliza. Tena na wewe mimi ninakutuma kwenye mambo yangu, na wewe unaenda kuyaingia majanga kama yasiokuwa na maana.
Mimi simjui huyo, mtizame mwanamke amekaa kama jikeshupa huyu.
Haya. Nilivyokuagiza nataka nichukulie. Nilipokuagiza ndio umejichelewesha kuyatafuta mambo haya. Oya, hebu nitoka huko. Wewe, hebu tulia kwanza. Wewe una matatizo gani kwani? Wewe. Hebu tulia. Halo. Ndugu wangu. Eh? Shoga yangu nakuja sasa hivi, kuna jambo namalizana nalo hapa. Haya sawa ndugu. Haya nakuja. Sikiliza nikwambie. Wewe mimi na wewe tutamalizana. Achana na mtoto mdogo sana, wewe mtu mzima unagombana na watoto. Hata aibu huoni.
Afue mama, mwambie mtoto wako, mkanye mtoto wako. Siku nyingine nikikutana naye, nitamuonyesha mimi ni nani. Nitamchezesha kidako mtingita, ndio pale atakapojua maji ya ugali kwa nini hayaonjwi na akionja anaunguza. Ili trailer tu, picha kamili inakuja.
Dada yako ameenda wapi? Hivi Chiku, mimi najiminia maji mwenyewe, unaniangalia tu. We binti, kwenu umefundwa huko leo, umechezwa wewe. Umepitwa kwenye unyago wewe. Eh?
Nisamehe baba, kusema kama unataka maji.
Kwa mpaka nikwambie. Wewe mwenyewe umeshindwa kujiongeza kama nachukua jagi unasema baba hapana, wacha nitakutilia mimi maji, umeshindwa kusema hivyo.
Samahani baba.
Sikiliza. Samani yako kwangu haifai chochote. Na sitokusamehe. Nimekwambia hivi nitakufanya kitu kibaya ambacho hutosahau mpaka unaingia kaburini. Mbavu.
Baba, mimi naogopa.
Wewe unaogopa kitu gani? Tuko peke yetu, atajua nani? Sasa sikiliza. Njoo chumbani kwangu tuje kuongea. Nitakupa kile unachokitaka. Umesikia? Umesikia? Tutafanya leo usiku akilala. Sawa?
Nakushinda baba.
Ah, sawa, sawa.
Salama.
Za mjini.
Salama Chiku. Hii ni ya kwako mdogo wangu, nimekununulia. Asante kushukuru, na huu mzigo wangu nipelekee chumbani. Vipi mtoto amelala? Amekula? Sawa. Nenda basi uniletee sahani ndugu yangu nile, nina njaa kama kidonda Chiku.
Mgosi. Mambo. Najua unachofikiria Mgosi, lakini mimi nimekuja kukuambia jambo moja tu. Dula amepanga kukufanyia kitu kibaya kwa sababu anahisi unatembea na mkewe. Na najua ulituona na Dula, lakini hakuna chochote kilichofanyika. Tulifanya vile kwa sababu tulikuona pia. Si pale tuliingia mlango wa mbele tukatokea mlango wa nyuma, muda ule ule. Na siku zote nakwambia nakupenda sana Mgosi. Moyo wangu uko kwako.
Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri,